Msikilizaji katika kipindi cha Wajibika, kipindi ambacho kinakujia kila siku.
Naitwa Vivian Pyuza, ni mtangazaji na ni mwandishi wa habari CGFM Radio hapa Tabora. Viongozi na wasikilizaji wengine walikuwa wanaichukulia kwamba CGFM ni redio ya kawaida, karedio kadogo, walikuwa wanatuona kama ni watu wa kawaida tusiofahamu kitu chochote.
Mada ya siku ya leo tutazungumzia.
Huko nyuma kwanza walikuwa hawaendi sana kwa jamii, na vijijini tumekuwa tukilalamika sana kwamba sisi habari zetu hazitangazwi, zinatangazwa habari za mjini tu. Kwa hiyo CG na wenyewe tukawalaumu sana.
Lakini baada ya mafunzo kutoka BBC Media Action, watangazaji wamekuwa na uwezo mkubwa, wana uwezo wa kuhoji vitu kwa undani zaidi. Kutokana na hilo, sasa wameona kumbe hii radio kumbe ni radio ya kijamii, lakini ambayo inaweza kutatua matatizo ya wananchi. Kwa sasa hivi ndio maana wanatupa ushirikiano, kwa vile tunafanya vitu ambavyo ni vikubwa na vinaonekana katika jamii.
CG sasa hivi wamebadilisha, wanakuja vijijini, wanaongea na wananchi kwenye miradi mbalimbali.
CGFM kwa hivi sasa wameweza kuwa daraja zuri kati ya wananchi kwa kuchukua matatizo ya wananchi kwa kupeleka kwa viongozi na kuyarudisha majibu kutoka kwa viongozi kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo ile pembe tatu ya uaminifu wameweza kuifanyia kazi vizuri sana CGFM.
Nishukuru sana CGFM Radio ambayo hii ni loko, yani inasikika zaidi labda katika mazingira yetu ya hapa Tabora, lakini kwa kweli kama ni taarifa tu, sasa hivi wananchi wanazipata vizuri sana. Hata mimi binafsi nikiwa na jambo langu la haraka la muhimu, nataka wananchi walisikilize, ninakwenda kwao, wananipa ushirikiano wa hali ya juu.
Kidogo kidogo tumeshaanza kujenga imani na CGFM, kwa sababu kinasimama, kinakwenda, kikiona jambo ni baya kitasema, kikiona jambo ni zuri kitasema. Kwa hiyo wakisema, hatuna haja ya kuwa na wasiwasi na mashaka kuhusu jambo hilo, kwamba hili ni jambo. Kwa hiyo wakiripoti na sisi tunafuatilia kule kunakohusika.